Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atakaye kutumia ujumbe huu basi ujue anakupendelea kheri. Ningependa kuwasimulia kisa kilichotolewa na shekhe mmoja. Asema yuajua na rafiki yake mmoja ambaye ni dereva wa teksi, na daima huwa anawasiliana naye kupitia njia ya simu. Asema kama kazi yake inavyojulikana ni dereva teksi, kazi yake ilikuwa ni kusafirisha watu. Akasema kuna siku moja akasimamishwa na mashababu wanne, wakamwambia, tafadhali waweza kutufikisha Shargia, ambao umbali wake huko ni kilomita 400 baina ya Riyadh na Shargia. Akasema yeye si mtawa, lakini anapenda kuchezea kwenye gari yake CD za mawaidha ama za Qur'an. Walivyokuwa kwenye safari wakasimama petrol station, ikawa ni wakati wa sala. Akawaambia mashababu wale, muonaje basi tusimame tuswali? Na siku zote kwenye msafara huwa yule mkubwa wao ama yule leader wao mara nyingi wanakaa mbele. Yule aliyekuwa amekaa mbele akasema, wallahi utatusamehe, lakini sisi hatuswali. Akasema dereva taxi, nikashangaa, kuna Muislamu ambaye asiyeswali? Kuna mtu asiyemkaribia Mola wake kupitia swala? Swala ni kila kitu. Hata tukafanya maasi, tukafanya madhambi, ili isipokuwa swala tusikose, kwa sababu ndio mawasiliano baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Akasema dereva yule akawataradhilia, ya shababu, jamani, tafadhalini tuswali. Yule mkubwa wao akarudi nyuma akasema, basi jamani, atushukeni tuswali. Akasema wakashuka wao wanne pamoja na yeye watano, wakashuka wakatawadha, wakaswali nyuma ya yule dereva taxi, wakaswali swala raka mbili ambao ni salatu safar. Walipopiga salamu wakawa wote wakapiga salamu, isipokuwa mmoja akawa amebakia pale pale kwenye sijda. Yule ambaye alibakia kwenye sijda akawa ndio yule mkubwa wao aliyesema, jamani, twendeni tukaswali. Wale wenzake wakaanza kumwamsha, ewe wacha kufanya shere, wajifanya wewe ndio mtawa kushinda sote sisi hapa. Walivyomtingisa akageuka na kuanguka, ndio wakataamali kuwa tayari alikuwa ni mayit. Hili jambo lilitokea njia ya Riyadh Shargia. Wallahi alazim, rafiki zake wote wale hawakuamini, waliona kama mwenzao anawafanyia mzaha. Ya fulan, enuka. Mmoja akachukua na maji akamrushia pia, akasema kikasambaa kilio kutoka na wale marafiki zake, wale marafiki wanne, mpaka watu wakakusanyika na wakajumuika kutoka kila aina pembe. Akasema nikamwona mmoja wapo yualia kushinda wote kama mtoto mdogo. Akajua kuwa yule ni mdogo yule aliyofariki. Akaenda akamshika, akasema, akamwambia, mshukuru Mungu wako, ndugu yako amemkabili Mola wake kwa hali akiwa amesujudu, na mtu akifa afufuliwa vile njia aliyokufa. Akasema mimi silii kuwa ndugu yangu amefariki, ila nalia kuwa mimi na ndugu yangu miaka 15 hatujaswali. Kisha subhanallah, Mwenyezi Mungu anaikubali roho yake ikiwa yeye yuko kwenye sijda. Allah subhanahu wa ta'ala ni mrahimu kwa waja wake. Akampokea mja wake ikiwa yuko katika hali ya kusujudu, akisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, akiwa ameelekea kibla na yeye na udhu wake. Ya shabab, swala ni swala. Ukitaka Mwenyezi Mungu akufikie, akuafikie swala. Ukitaka Mola wako akuhifadhi, swali. Kwa jambo hili ndugu yako atakaye kukutumia ujumbe huu, basi wallahi anakupendea kheri. Kwa nini? Kwa sababu swala ni sila baina yako wewe na Mola wako. Mwenye kukatiza swala, Mwenyezi Mungu amemkatiza, atakatiza raha katika moyo wake. Ndugu yako huyu atakaye kukutumania message hii akiwa amekupatia pesa, utasema ya kupenda kupendi, ya kupenda. Akikupatia zawadi, simu, mobile, utasema ya kupenda kupendi, ya kupenda. Basi wallahi amekupatia zawadi kubwa kupita kushinda kitu chochote ambacho waweza kufananisha nacho, kwa sababu La kulingania uwe kwenye swala. Amka ndugu yangu, utawadhi na uanze kuswali swala ambayo iliyokupita. Enuka umlani shetani na uone Mwenyezi Mungu atakapofungulia moyo wako. Muombe Mola wako ukiwa wewe uko katika hali ya sijda, ya Rabbi niongoze na mimi, ya Rabbi nijalie mwenye kupenda swala. Utaona matokeo makubwa sana, dhiki za moyo zitakupotea, maudhiko yatakupotea, shida zitakupotea. Na ni jambo aliyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa uhai wake.